Ebana, mambo vipi? Ni time nyingine ambayo tunakwenda kukutana katika chimbo letu lile lile, tunakutana ambapo huwa tunakutania, yani tunakutana Ga Power kwa ajili ya kuweza kupata update ya kile chote ambacho kinaendelea katika kila mahali au kila kona ya dunia. Ebana, kama ambavyo tunajua kwamba mwisho huu wa mwaka wengi huwa wanatoa vitu vingi sana wasanii kuona namna gani wanaweza wakawafanya fans wao waweze kucelebrate either Christmas na mwaka mpya au waweze kufanya mwaka ukaisha vizuri au ukaweza kuanza vizuri. Asa msanii Alasksimba ni miongoni mwa wasanii ambao tukiongelea katika industry ya mziki wanafanya poa sana, na aliweza kutuahidi kwamba kabla mwaka huu haujaisha ataweza kuachia EP yake, lakini before hajaachia EP akaona ngoja yeye aje wa kitofauti kidogo. Before kuachia EP yake akaona afanye kwanza review ya EP yake ambayo amesema ataifanya this week tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022. Asa nikaona isiwe kesi, ngoja nimcheke Alasksimba tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusu review ya EP yake. E bana, Alasksimba, umeweza kuandaa review ya EP yako, lakini mpaka sasa umetoa tu track list ya nyimbo ambazo zitapatikana katika EP yako, lakini hatujui hata EP yako inaitwaje. Je, EP yako inaitwaje? Yani jina la EP yako ni nini na EP yako ina jumla ya nyimbo ngapi?
Naam, kuhusu swala la jina la EP, siku ambayo nitakao posti cover official ya EP yangu ndipo nitakapo posti pia jina la EP. Kwa tuendelee kusubiri. Na EP yangu ina nyimbo 10, yani hizo ni official 10. Nikisema kwamba niongeze na bonus track, zinaweza zikawa 12.
Aha, okay. Asa kwa nini umeamua kuanza na kufanyia review ya EP yako? Yaani kwa nini umeamua kuanza na review ya EP na sio kuiachia tu EP yako moja kwa moja, yani kama wasanii wengine ambavyo wanafanya, either anaachia tu EP moja kwa moja, yani hafanyi review. Kwa nini wewe umeamua kuanza na review kwanza kabla ya kuweza kurelease EP yako?
Sababu ya kwanza iliyonifanya nifanye hiyo review ni kwa sababu imezoeleka sana msanii anapotaka kutoa album au EP yake lazima ailaunch kwanza, afanye mapari nini na nini, lakini mimi nikaamua kuja kwanza kitofauti na wenyewe na yangu review. Kwa nimefanya review nikalika kidogo baadhi ya watu ili nipate maoni yao 1 2 3, na wajue ni kipi nimekiandaa kwa niaba mashabiki zangu na wenyewe pia. Kwa ndo sababu iliyonifanya mimi nikaleta hiyo nani review.
Okay, mashabiki wa Alasksimba wanahitaji kufahamu kwamba vipi sasa hiyo review yako utaifanyaje? Itakuwa ni live au itakuwa ni online? Na kama ni live itafanyika mahali gani na utaratibu ukoje? Lakini kama je ni online, kwa nini pia umeamua kuifanyia online lakini sio live?
Yeah, review itapitika online, itakuwa online, itafanyika kila kitu online kwa sababu kutokana na hali iliyopo kwa sasa, baridi, snow, shule, wengi wako busy na kazi. Kwa nikaamua kufanya online kwa sababu itakuwa ni njia rahisi ya sisi kujumuika pamoja kwenye hiyo review na wale ambao nimewaalika. Kwa naweza sema ndio sababu kubwa ya mimi kufanya hiyo review online, kwa sababu watu wako kidogo busy na kazi, kuko ambao wako busy na shule na snow, baridi, kwa yeah, vitu kama hivyo, yani masuala ya COVID. Yeah, naweza sema ndio sababu kubwa kabisa. Na pia tutaifanyia kwenye Zoom na sio ana kwa ana, kwa sababu nina mashabiki wengi au nina watu wanaonisupport sana USA, nina watu ambao wananisupport hapa Canada, kwa wangeweza kuja lakini kutokana na hali the way ilivyo, so nikaamua nifanzie online na itakuwa kwenye Zoom.
Okay, neno moja kwa fans wako ambao wanafuatilia mziki wa Alasksimba juu ya review pamoja na release ya EP yako, watarajie kitu gani?
Neno moja kwa mashabiki, ningeomba waendelee kunisapoti, mi kijana wao, nihitaji sapoti yao, nguvu zao, wasichoke kutusapoti kwa sababu bila wao sisi si chochote. Kwa ningeomba sapoti yao.
Na wategemee mziki mzuri kutoka kwenye EP yangu na kuendelea. Mwaka 2023 tunafanya mazuri zaidi. Cha muhimu uhai tu. Hivyo. I love you guys and asanteni sana Ga Power TV.
E bana, hayo yalikuwa ni machache kutoka kwake msanii wa Bongo Flava anaitwa Alask Simba ambaye anategemea kufanya review ya EP yake this Saturday ambayo itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022. Lakini atakapofanya siku atakayotoa cover ya EP yake ndio siku ambayo atatuambia jina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo endelea kufuatilia Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata updates zote, hata pale ambapo Alask Simba ataweza kurelease EP yake, basi taarifa zote utakwenda kuzipata hapa. Ni Kilanja Wajanja na Anita Shami. Keep watching Ga Power TV. Let's support our music.